Kwako Amina Jige, ukiachana na mbuga za wanyama, ni kivutio gani unakipenda kuliko vivutio vyote?
Mimi bwana, kati ya vivutio vyote ambacho ninachokipenda zaidi ni maporomoko ya maji. Kwa hiyo kwenye milima kule mara nyingi watu wanavyopenda kufanya vile hiking, tunaishia kwenda kuangalia maporomoko yale ya maji, kwa mfano Udzungwa Falls au Uluguru au Mount Meru, yale maporomoko makubwa. Yaani ukiona maji yanaporomoka kutoka kule juu, yani yanashuka chini, that is the wonderful thing I've ever seen. Aya, nakuja kwako Tracy.
Yes.
Kati ya sehemu zote ambazo ushai kwenda kutalii, kuzunguka zunguka, ni sehemu ipi ambayo unaweza ukasema yani hii sitoichoka hata mara moja?
Bila kufikiria hata ni Zanzibar. Haya, Fatma, ukiachana na mbuga za wanyama na vituo vingine hapa nchini, tuna madini ambayo yanachimbwa kwenye migodi. Ni madini gani ambayo yanavutia sana watalii wengi wakija huku nchini?
Asante. Tanzania tumebarikiwa na madini mbalimbali. Tuna dhahabu, tuna almasi, tuna nini, lakini Mungu ametubariki madini ambayo hayapatikani sehemu yoyote duniani, inapatikana Tanzania. Tuna hayo ni madini ya Tanzanite. Asanteni sana, na leo tumejifunza mambo mengi sana, tumeulizana maswali mengi kuhusiana na utalii wa ndani ya nchi and natumaini watu wote mmeenjoy kutokana na kipindi hiki na mmejifunza mambo mengi sana kupitia utalii na TTB. Asanteni sana, till next time. Miss Tanzania 2023.
Urembo ni heshima.
Bye bye.
ST Bongo, nyumbani kwanza.